Na hiyo Jumamosi ndio hiyo tarehe ishafika. Ulipige pasi kabisa maana naja kuliomba hilo.
Msijali, mimi nitakuazima mama.
Sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo, acha mimi nirudi na mapema maana hata sijaaga. Rahma, bye.
Haya.
Aya. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, sijambo.
Za utokako?
Salama.
Mbona mwenyewe umekuja umerauka vipi? Umekula nini kwenye umetoka?
Hamna. Hata sijakula kitu mama.
Sawa, karibu.
Mama, nikwambie kitu.
Kitu gani mwanangu?
Mama, kwa mfano mimi nipate mchumba atakunioa, utasemaje?
Mchumba tena? Na masomo?
Ndiyo mama. Mama, mimi sitakusoma tena. Mwenyewe sishiki shule.
Itakuwaje na babako mwanangu? Wamjua babako alivyo mkali. Alafu wasimambo kwamba wataka kupata mchumba atakuolewa.
Mama, si utaongea naye?
Nitafanya nini mama, nitasemaje mimi?
Tafadhali mama.
Kwa hilo mwanangu siwezi.
Mama, tafadhali ongea naye. Mama ni mke wake. Tafadhali mama.
Sikatai mimi mke wake mwanangu, lakini babako wamjua venye yuko wewe. Patachimbika hapa.
Tafadhali mama.
Sawa mwanangu, nitajaribu kuongea na babako kama atakubali. Lakini akikataa, basi mnapika mahindi. Sawa? Hebu niandalie hata kama maji ya moto huko nikunywe.
Aya.
Kata kidogo. Acha olewe, na hata shule hashiki. Acha olewe tu.
Wangu. Nakuona uko basi
Ah, basi poa.
bwana, kila siku na mambo yake, na siku njema huonekana asubuhi. Alafu siku zote wa Mungu ni mwema, na yatakikana kila tutakapokuwa tumshukuru kwa maneno na vitendo. Ndio msema alhamdulillah. Mke sadakta, mke wangu sadakta.
Alhamdulillah.
Bwana, kuna bwana mmoja niliongea naye kipindi cha nyuma, nikamwelezea kuhusu mtoto wangu Rahma. Yule bwana akakubali kumsaidia, lakini sasa hapo katikati mawasiliano yangu naye akawa hayaendi. Sasa jana nikiperuzi peruzi mtandao wangu, akanipigia yule bwana. Akamwambia pole bwana Kasim, bwana nisafiri kwenda Yemen kikazi, lakini sasa nimerudi, nataka tuonane nikamilishe ahadi yangu. Kwa nafikiri hata nimelala. Saa 12 nilikuwa niko kwake. Sasa amini usiamini, tumeenda mjini kule akafanya shopping nini, akalipia mtoto mwaka mzima, na akasema mtoto atasoma na atasoma mpaka aseme basi. Alafu nikwambie kitu, nimepigwa 73,000 cash money ziko hapo.
Pesa hizo.
Pesa kwani itakuwa nini? Noti tena hakuna hata silver hata moja. Sasa ni wewe kazi yako ni umtayarishe mtoto kesho mjini.
Mimi mjini huko.
Mimi mwanzo wewe, kwani ningekwambia najua ungenisumbua wewe. Mambo kushikana mikono kuvuka barabara nini na barabara zilivyopanuliwa. Sasa tukafanya shopping moja amazing pale, alafu mipango mipango by last week mtoto aanze shule.
Sasa mume wangu ndio kunitukana huko.
Najua mimi nimejua tu utashtuka ukisikia neno amazing, lakini amazing utaliona mjini. Amazing hakuna vitu amazing huku mashambani.
Alafu kwanza una bahati yako.
Mjini.
Leo nilikuwa nje nikuchafue hapa kwa sababu umerauka. Pange waka moto hapa. Maanake umerauka.
Sasa moto pia uzauwasha, si utachemsha mahindi haya. Lakini ole wako usipitilize mahindi kule mjini ukaanza kunitatiza, oh tumbo zile shauri yako.
Mimi pia mjini.
Na usivae vile viatu vyako vile vya asili, tumia zile champali tu za moja raba. Utanisumbua barabara. Unajua barabara zimepanuliwa sasa. Sasa mambo kushikana mikono, sasa nitashika Rahma ama nitashika wewe?
Sawa basi. Lakini mume wangu kuna mabadiliko basi hapa nyumbani.
Sina mimi nijua tu utasema kuna mabadiliko baada ya kusikia hilo neno amazing si nini. Lakini utaona mjini.
Si hivyo mume wangu. Rama amesema shule basi.
Amesema?
Kusoma ni basi, ampata mchumba atakuolewa.
Mimi naona umeanza kunichafua akili. Na wanijua mimi ni bwana Kasim akiongea mambo yake ndio hivyo. Yuko wapi Rahma mwenyewe?
Yuko ndani.
Haya, mumuite mara moja.
Rahma.
Rahma! Njoo hapa beba, njoo hapa mara moja. Wewe mshenzi nini?
Shikamoo baba. Hiyo shikamoo yako hiyo. Kama hiyo ni maana sana. Ipeleke huko benki kwa chukua zile pesa za watu ulizolipiwa, uje nazo hapa ndio tuelewane. Alafu kuna mchezo gani kati ya wewe na huyu mamako unaendelea? Naongea na wewe mimi.
Mume wangu, wapitisha mpaka, huyu ni mtoto wetu.
Taratibu.
Ulikuwa ni ukae chini tumsikilize anachosema ni nini.
Kwa hivyo hapa nimelala, hapa nimelala.
Sasa kwa nini mkali kiasi hicho? Ha?
Najua, nalijua hilo ndio maana emo.
Astahili umsikize. Ashakuwa sasa huyu mtoto wetu. Sawa mume wangu?
Kwa hivyo hapa kijijini huyu ndio mtoto peke yake unayemwona.
Hapana, msikilize basi hata kidogo.
Alafu unaongea na mbwa, asiongee na mwenye mbwa tafadhali. Emo, kuna mchezo gani?
Mume wangu, sikiliza nikwambie, kwenye umefika umepitisha mipaka sasa. Huyu mtoto ni mtoto wa kike na ashakuwa sasa hivi.
Kwa hivyo mmekaa.
Yuastahili aolewe. Kwani mimi niko na mume wangu? Huyu ataolewa.
Kwa hivyo
Upendo sipende, na nimekwambia ataolewa. Habari kama utuita sisi ni maumbwa, tumechoka, ataolewa huyu.
ummea pembe sio?
Au nini?
Kwa hivyo umefanya
Sasa baba tu ataolewa mtoto huyu.
kwa hivyo wakati ukijamba kama toothpick ulikuwa huwezi ongea, sasa umefanya mwili ndio unaweza nijibu hivyo. Sasa wewe maana namuona mamako ameona wewe.
Mimi baba, kama ule kuolewa, mimi nikisoma nikatoka kuolewa.
Kwa hivyo mmeamua sio kunionyesha kiburi, si ndio? Ah, nauliza mmeamua alafu naja huko huko ndani, sitaki kusikia pata chimbika leo hapa. Nyenye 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 kwa kwani mimi mafikiri mimi
Alafu
Kuna mkutano gani kati ya nyinyi wawili hapo unaendelea? Nauliza kuna mkutano gani wa siri unaendelea kati ya nyinyi wajinga wawili?
hakuna mkutano mume wangu. Hakuna mkutano wowote.
Na kama kuna mkutano utakuwa si halali wa mkutano. Maanake si kawaida yenu nyinyi kukaa hapa. Nimetoka naangalia siwaoni. Sasa kuna ajenda gani ya siri yenye imewatoa kule mpaka hapa? Na si mazoea yenu ya kuja kukaa huko.
Si tumeona hili lote ni boma lako mume wangu. Kwa tukaona heri tukae tu hapa hivi.
Kwa hivyo leo ndio mmejua kuwa hili lote ni boma moja na siku zote mwakaa kule, si ndio?
Kwani baba hutaki mimi niolewe?
Katafute babako atakaye kuruhusu wewe leo, lakini sio mimi. Sio mimi Kasim.
Kwani baba hujali hisia zangu, ama unataka nife?
Kufa? Kufa! Si ufe tu. Kwani wangapi walikufa? Alikufa kina Magufuli na kina Kenyatta, hata kwa wewe mbwa tu. Mtu ambaye hatajulikana. Kwani mama kufa kama utakufa?
Kwa hivyo wataka mtoto afe, si ndio?
Niafe, sema mwenyewe atakuwa ameamua kufa. Kila mmoja atakufa na siku zake. Wewe utakufa, mimi nitakufa, sasa kwa hiki kinyangarika hiki.
Kwa taarifa yako baba, hata kufa mwanangu, na harusi itakuwa
Hapa kwangu sio?
hapa hapa kwa tutaondoa hata.
Labda na mimi nakwambia labda kiwe kirusi lakini si harusi hiyo.
Oh.
Mimi Kasim ama mimi Kasim niwe siku. Ama mtafutie babake mwingine.
Nakwambia ataolewa.
Sawa, mimi naondoka. Nyie endeleeni kupanga huo upuzi wenu, lakini hakuna harusi, hakuna ndoa. Full stop, nimemaliza mimi. Hakuna harusi.
Harusi itachezwa sana hapa.
Hakuna ndoa wala harusi wala nini, nimesema mimi Kasim. Pumbavu nyinyi.
Nipe line up ya Manchester.
Mimi sijui mambo ya mpira mimi mwanzo.
Sikiza, sikiza mwanangu. Ah.
Mwanzo mambo ya mpira. Mimi nipe 50 mimi naangalia boli mimi.
Mimi jaba tayari mara hiyo.
Waona pale?
Mimi naangalia mpira.
Hebu sikiza, waona pale kwa Arsenal.
Siangalie.
Pale kuna Agahowa.
50. Nitasikiza redio, nitasikiza FM, mimi nitasikiza FM.
Nakwambia Arsenal bure kabisa, Arsenal bure.
Kweli?
Lakini hapa Man City.
Kweli. Heri hiyo 50 na maji nile kweli.
Hebu lete mwanzo. Mimi hata naona wapiga kelele bure.
Walichukua kikombe hao. Walichukua kikombe. Wajua sikia.
Hawabebi chochote hawa bwana.
Ai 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 ai.
Senada
Hapo mbele hapo. Mzee Yusufu.
kweli.
Taratibu taratibu.
Hii kitu kali. Hii
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio.
Sigara sigara ima.
Ndio, ndio, ndio. Nakwambia Man City kiboko hapo. Arsenal na nyumbani direct. Mapema yenyewe.
sasa waje tuje tuchape ndio mjue Arsenal ni nani.
Nani? Dawa ya Man City ni Man U peke yake, peke yake yani nakwambia.
Oho!
Niambie mzee Mitulinga.
Au sio?
Keti hapo.
Msogea.
Eh?
Songea, songea.
Eh. Atuambie.
Sasa hapa mimi sina usemi.
Ngoja.
Sina usemi. Ninachojua Man City analala.
Sasa
Mwambie, mwambie. Siongei mengi, nimuelezee kila kitu.
Ni kama nilivyokuambia, tuchape mtu.
nani atachapa nani?
Mimi nakwambia lazima
Nakwambia Man City haezi Arsenal kabisa, hawawezi kabisa.
Kwani wajui?
Mwambie, mwambie.
Alafu mwanzo mbona nakuona unarukia rukia, wewe ni timu gani bwana?
Manchester United ndio habari ya mjini.
Basi ushneki nini? Shamaliza.
Manchester United. Manchester hata ukiweka na Tsagwa United inalala hiyo.
Alafu angalia. After game. After Arsenal amechapa. Inakuja sasa.
Au sio?
Manchester United na Chelsea huyu.
Eh? Alafu mbele hapo.
Sawa.
Sasa nisikizeni mimi.
Si wale wa kitambo. Eh?
Wajua watu wa mpira nyinyi bwana.
After hii.
Sasa eh.
After hii weekend niko nayo Mungu. Angalia hapo nikimpiga bao kidogo.
Tunakula.
Na
Au sawa.
Huyu saba.
sasa mambo na betting upande wangu mimi si.
Tumempenda hapo.
Ongea.
Lakini nataka nikuahidi nikikuchapa
Utanichapa basi.
Wawezana.
sasa, ukinichapa
Swali wawezana.
Nani atachapwa? Nani atachapwa?
wacha
Eh.
Nani atachapwa?
nikwambie.
Huyo.
Nani atachapwa?
Sasa ukinichapa mimi niko tayari huu mtaa nizunguke na dera na wewe nikikuchapa
Eh?
Fanya hivyo.
Eh.
Nikikuchapa wavaa dera, ukinichapa
Na ukichapwa
nitapata, lakini bwana umeongea.
univalisha dera.
Hiyo ni ndoto tena mchana yani.
Sasa sikiza.
Mimi nakwambia dera nitamvalisha huyu.
kwani game ya saa ngapi game? Oh, mpira wa saa ngapi mpira?
Bado madakika sasa hivi, madakika tu.
Mpira wa saa ngapi?
Bado madakika.
Wewe bwana, dera utalivaa, upende ukatae, dera utalivaa.
Mimi. Wewe unijua, unijua.
Au sio fresh?
Long time vipi?
Poa sana.
Maadili mnapatikana Mbezi na sijawaelewa, yani mara makelele kwamba ngoja mwanzo.
Wewe nimekuuliza nikikuchapa
Mimi nasema uwezi na ikitokea, nisikize, ikitokea.
Hiyo ni ndoto, yani ni ndoto. Ehe.
Balisheni hata kama ni dera. Maana kanzu na kikofia vitakuwa vimenishinda.
Au sio? Mwambie, mwambie.
wajalivaa na jioni. Maana
Alafu na wewe je ukichapa utafanya. Alafu angalia kwa sababu gani? Huyu jamaa akijikaza sana amekula sana.
Tumempenda tena. Tumempenda hapo.
Tunamhurumia.
hizo ni ndoto za saa ngapi hizo?
Tumempenda hapo.
Maana nikisema ni za mchana nitakuwa nakudharau. Mimi ukinichapa mta mzima natembea.
Sasa sio wana maskini ya Mungu.
Si nikujiamini huko.
Hamna kitu.
Huyo.
Jiandae, jiandae kutembea uchi, jiandae.
Mimi najiamini. Lakini huu dera na kutafutia lile lalipa mdogo mdogo, utakuja livaa tu siku moja utashangaa.
Mimi siwezi baada vijana wangu wa mambo ya nini tu, mambo ya
Au sio? Eh? Eh?
Sawa.
Mbona unalia mama? Ha? Kulikoni? Marhaba. Kwema. Mbona machozi? Nini baya?
Si ni huyo baba. Si ni huyo baba.
Babako. Amefanyaje babako tena raundi?
Eti hataki mimi niolewe, maana napata mshuku.
Hivi huyu babako anachokitafuta kwangu kitu gani? Anatafuta nini yani mimi? Ha?
Eti aliniambia kama nataka kuolewa, nitafute babangu mwingine atanipatia ruhusa.
Ala, kumbe babako ni mjinga sana eh? Ameanza kuvia sasa.
Alafu yule ananiambia eti kama nataka kuolewa ningoje nisome ni
Oh, elimu ilimshinda yule mzee. Bwana yule elimu ilimshinda Kasimu. Sasa nashangaa mbona wewe akulazimisha elimu wakati yeye mwenyewe ilimshinda? Mbona akulazimisha elimu? Sasa sikiza mama, usijali eh? Maada mshangazi yako nimefika, baba yako wapi? Tunachotaka ndoa mwanangu. Basi usijali mama, utaolewa. Sawa? Unataka kuolewa? Kuolewa utaolewa. Nyekeo mkoba wangu mama. Kwanza yupo ndani baba?
Ayupo.
Hayupo. Hebu saidia nayo simu mwanzo mzee. Elimu. Anajifanya elimu yaijua yeye. Elimu sangeanza kufanikisha yeye mwanzo na kaja kuambia watu kuhusu elimu. Ni mshenzi nini? Elimu.
Sasa basi ndio nimefika sasa kiungulia nishashuka ndani ya mji sasa. Hajaniambia wewe elimu aliijulia wapi yeye yenye ilimshinda. Sasa amekuja kuwa amekuwa baba kwa tangazi watu wasome. Kiungulia wake nimefika sasa nyumbani. Ajifanya anajua elimu, ajua elimu wakati afukuzana na mzee kutwa kule. Ende shule Kasimu elimu ikamshinda. Sasa amefika hapa sasa ndio amekuwa kidume wa kushauri watu wasome. Pengine akachukua watoto huko wenye ameshinda wazazi wao akawapeleka shuleni. Anajua elimu. Angekuwa hata na kazi ya maana. Jinga tu. Waliosoma wenyewe saizi wako wapi wengine? Mtoto ashapata mume anataka kuolewa si basi. Ngoja mahari watu wabaki tujishashe ngoma, watu wacheze, furahikie, wataka elimu, elimu wenyewe usubiri miaka. Yenyewe hata paka nitakapokaa. Hata maji sija. Sasa ngoja nitambue. Kuna cha elimu hakuna cha elimu. Kasimu uko wapi?
Halo dada. Niko maskani hapa.
Nakuhitaji kwako nyumbani sasa hivi. Nimekuambia maswali mengi sitaki. Nyumbani sasa hivi nakusubiria mwanamume wewe. Mbwa nini? Nakutaka nyumbani sasa hivi.
Kwa dada yako siku hizi umekuwa sungusungu. Eh. Sawa mkuu.
Unaniuliza maswali. Msungu angaza kumjibu. Wewe ngoja kwanza pate kopo la maji. Nyumba haishi vituko. Wenyewe hata sijui pia mkwenda ishia wapi.
Nasikia. Yaani eti ni shabiki wa Manchester hivi.
Si dadake huyu.
Haya ni mambo ya nyumbani, mambo ya familia.
Kuna mambo mtuni.
Mambo ya kijiweni huyawezi.
Lakini angalieni.
Eh?
Angalieni.
Eh.
Mimi naenda zangu, lakini mwambieni jamaa, weekend ameumia.
Dero utalivaa, dero utalivaa.
Dera tayari dera. Utavaa wewe dera bwana, utavaa dera wewe.
Nenda wewe, mpira.
Ah, sawa kama mimi nitavaa dero.
Man U. Man U. Yaani Man U.
Alafu unayo boga boga kabisa.
Alafu wewe bwana naye.
Ah.
Wewe unasema eti wewe ni msanii. Wewe ni msanii gani sasa?
Ana kipaji gani basi msanii gani?
Ongea, endelea.
Ah, tupe ngoma basi kama ni msanii.
Kwa nataka niwachane?
Kwani ukichana?
Nataka niwachane?
Lete vitu basi, lete vitu.
Naanza na wewe.
Twende nalo.
Na kupaka upakike, chapika ni kuchapa. Sio kila atakayekufa ziko tu na sanduku. Wengine wanatambarazo kwenye kosa ya umrefu kama mlingoti shawahi kujiuliza.
Hamuna kitu hapo, hamuna kitu, hamuna nini?
Ushakuwa mtu mzima, chagua la kuongea.
Nini?
Ongea siasa, mimi porojo.
Hapana cheki oya mashabiki, mamshabikia ama mashabiki ya Man City.
Mimi nawachana.
Mimi ni Man U da Man City.
Sasa sikiza.
Ah, mpango wenu bwana.
Ona hiyo ngoma yake. Ona hiyo ngoma yake. Na ili jichupa lake mimi naweza kuchana.
Kaimbe upate pesa.
Mchane, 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 mchane,
Hebu sikiza wewe.
Haya ndio.
mchane.
Vijana mitaani na waomba ndugu zangu muyatege masikio ya busara musikie na
Chane.
Oh mama.
tena muyashike, kwani bangi hashish brown sugar cocaine.
Unaona haya. Mimi nakataa hiyo, mimi nakataa.
Dadangu, najua kwamba wewe ndio umekuwa mstari wa mbele wa kusaidia hii familia tokea wazazi wetu waage mpaka hapa tulipofikia. Lakini huoni kwamba unikosea tena vizuri sana, lakini huoni unavyozidi kunidhalilisha na kunitukana mbele ya familia yangu, mke wangu na mtoto wangu, huoni wazidi kunikosea?
Kumbe walijua hilo. Kasimu wewe ndio ulianza kukosea. Ulinikosea ile siku ulipompokea mtoto na ukalazimisha kuwa akasome na mwenyewe anataka ndoa. Hiyo ndio siku ulinikosea Kasimu. Mtaki aolewe huyu utamuoa wewe ulikuwa.
Lakini umri wake bado ni mdogo.
Sasa mwenyewe anataka ndoa. Mbona unamlazimisha wewe elimu isilikushinda? Aha.
Rahma, nenda ndani mama. Hicho kikao cha watu wazima.
Aende wapi? Aendi popote, aende wapi? Hakuna ndani, hakuna nje yenye nenda huyu. Atabaki hapa hapa maana kikao cha muhusu. Tusingelikuwa hapa kama asingelikuwa ni yeye. Aende popote.
Wakosea, lakini dada.
Nimekwambia wewe ndio unaweza kukosea. Sawa, wewe ndio unaweza kukosea.
Sasa hapa mimi naona wewe ongea unapotaka, nitukane, unidhalilishe, lakini mimi msimamo wangu ni ule ule. Hapaolewi mtu.
Mbavu.
Ongea utakavyo. Sawa, wewe sio mwenye uwezo bwana.
Ni mimi sasa.
Sawa.
Vishindo vya ushuzi babu hivyo havitoboi hata suruale.
Hapaolewi mtu hapa. Msimamo wangu ni ule ule.
Atolewa sio lazima baba. Kwani si mimi nimefika babake wa pili?
Labda mimi ndio sio Kasim.
Nami labda niwe sio shangazi mwenyewe, manake ni mimi tu, hakuna mwingine wa ushauri.
Ongea utakavyo.
Ndio nishasema hivyo na nimemaliza. Mama, ndoa ipo, sawa. Shangazi lako ni mimi tu kama ndoa ipo mama, utaolewa, atake utaolewa, akatae utaolewa. Sawa mama, lako ndoa, mume uko naye tayari.
Lakini yule ndo babake.
Na mimi ndo shangazi lake. Maana hana mwingine, ni mimi tu. Ndoa lazima iwepo hapo siku hiyo.
Jishaua hapo sasa kichwa babake harusi yuko ndani.
Haya, endeleeni.
Na wewe pia kama unasusa mfuate mmeo huko huko mbele huko. Hapa lazima ndoa ipo. Sawa mama eh? Ndoa lazima iwe. Usilie mtoto wake unajiliza nini sasa? Usilie mama eh? Usilie, watoto wazuri hawalii. Waache mtu na mtu akajidanganya huko ndani, waongee, wakitoka mwisho wa siku sisi basi na jishughuli hapa basi mtako kwa jazi hapa nyumbani watu wanakuja na sherekea harusi ya nani? Ya Raha. Ah, angazi yako si mimi, labda iwe kuna mwingine kama ni mimi. Harusi itakuwa mama. Hayo watakuwa shida na sisi wale. Sikuroge kabisa hapa harusi itakuwa. Yeye na mkewe huko. Yeye mwenyewe elimu ilimshinda. Mwanzo hapa kwa elimu pana nisinya. He. Jua elimu sangeanza kusoma yeye sasa ingekuwa yuko hapa. Sasa ingekuwa yuko huko watu wanapita huko na madede wako watu wanatembea. Watu wako ofisini katika viti vya kuzunguka, yeye yuko hapa tu kaza toka hapa aende kucheza bao. Kutoka kucheza bao, mara huko ashasoma huko na mipira. Wanakuja kuambia watu kuhusu elimu hapa. Ndoa lazima itakuwepo mama, usijali, mimi nipo ndio nimefika hivi eh. Toa hofu mwanzo tu usilie, unalizwa na nini? Unalizwa na nini sasa? Usilie. Ah, utaolewa mama. Mwanzo hata ikiwezekana wewe mume mlete pia mimi nipate kumjua. Labda niwe mimi sio babake. Wewe ndo babake na mtoto ataolewa.
Priska, unafanya nini sasa? Nakuuliza wewe unafanya nini ama utaendelea kunilegezea macho tu hapa?
Jamani niga. Kwani mimi sina moyo na hisia? Mimi pia nahitaji mapenzi yako.
Kwa hiyo nikufanyaje na moyo wako? Unataka nikusaidieje mimi na moyo wako wewe?
Penzi lako tu kwangu. Upendo wako tu unatosha.
Niachilie. Sasa sikiliza. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba utoke hapa kwangu na usiwahi kurudi tena Priska. Hivi Rahma akija nikuta hapa na wewe atanichukuliaje mimi?
Kwani Rahma peke yake ndo mwenye moyo? Rahma peke yake ndo mtu? Mimi pia ni mtu na nahitaji kupendwa. Sijali atasema nini ama atasikia nini. Mimi hiyo hainihusu.
Nimekwambia niachilie. Toka hapa kwangu. Haujanielewa Priska. Naomba utoke.
Ha? Ai. Nakwambia nitafanya juu chini mpaka nihakikishe uko mikononi mwangu. Nitafanya vyovyote vile mpaka nihakikishe wewe ni wangu.
Na mimi nakwambiaje? Hata kwa dawa labda iwe si mimi nige. Sitawahi kukupenda hata siku moja Priska. Naomba uondoke.
Na wewe labda niwe si mimi Priska, utanipenda tu liwe liwalo.
Naomba uondoke.
Kuondoka tu. Kuondoka nitaondoka, ila kwa taarifa yako. Nitafanya juu chini mpaka nihakikishe uko mikononi.
Toka hapa Priska.
Baba, shikamoo.
Marhaba.
Hujambo?
Sijambo.
Nakuona mwenyewe peruzi peruzi mitambo hapo.
Nitakuwa namtafuta mzee Matata hapa baadaye tuonane, lakini hata napata ni mteja. Vipi? Mbona umetoka mikono mitupu?
Sasa baba, ulikuwa unataka nini?
Si ni mchana huu?
Ndio hivyo, najua kabisa sasa hii ni mchana. Ila baba, hata wewe mwenyewe usinyike. Kila siku wali, kila siku wali, asubuhi wali, mchana wali, jioni wali.
Lakini mwanangu, nakosa kukuelewa. Tukienda upande wa chapati unasema zimekusidi. Tukirudi upande wa sima imekusidi. Sasa mi nakuomba tu utengeneze kaji timetable kako kadogo. Mi nitakuwa najua Jumatatu chakula fulani, Jumanne hivyo hivyo mpaka wiki. Naona hatutasumbua.
Sawa baba, mimi nitatengeneza timetable yangu vizuri, nipange sima yangu, pilau yangu, kila kitu hapo, chapati zangu na huo wali wako wa kila siku nipange hapo.
Jambo.
Bwana Kasim mwenyewe.
Hujambo, shikamoo.
Ndio wewe.
Sawa. Karibu bwana.
Ah, mimi hata sijakuja kukaa hapa.
Hebu nipishe niongee na mzee mwenzangu.
Sijakuja kukaa, mimi nimemfuata huyu msichana wako kwa sababu yeye ni rafiki ya mwanangu na bila shaka njama zao ni moja. Sasa nataka uniambie anayemsumbua ule mwanangu ni nani na yuishi wapi? Full stop.
Sasa wewe Rahma si ni mtoto wako.
Vinginevyo hatutaelewana hapa.
Sasa wewe Rahma si ni mtoto wako. Sasa wache mtoto wako je niulize mimi habari za mtoto wako.
Mimi naona hatuelewani, ama nikuchukue twende na wewe.
Tulia mzee mwenzangu.
Sasa niambie.
Huyu ni mtoto wangu na kama kuna tatizo inafaa unione mimi tuyazungumze. Tatizo unione mimi.
Kama unataka tuelewane, nisikize, kama unataka tuelewane. Huyu anielezee ni nani na yuishi wapi. Full stop. Hakuna mambo mengi hapo. Na kama atashindwa kunieleza, naenda naye.
Hebu nataka umueleze. Wacha akueleze taratibu. Sawa.
Niambie.
Haya, kuelezea nitakuelezea.
Ehe.
Ila ukifika huko sitakutajwa mimi.
Wewe niambie ni nani na yuishi wapi. Full stop.
Haya, mvulana mwenyewe anaitwa Niga na anakaa mtaa wa pili, nyumba ya kwanza ya pili yenye iko barabarani ndio kwao, na hapo nje kuna miua hivyo. Na ukifika huko sitaki kutaja.
Sawa. Rudi mama ukae na mzee, rudi ukae muendelee na stori zenu. Mimi nilichokifuata, shukrani.
Lakini bwana Kasim tuwakoseana heshima. Ilikuwa inafaa uje kwa utaratibu.
Wewe hujui hili jambo linatatiza akili kiasi gani, ndio maana. Mambo ya matani mimi na wewe maskani si vitu kama hivi vya familia.
Haya ni sawa bwana. Mimi najua tu.
Alafu mwanzo
Lakini wewe tutaonana huko huko maskani.
nyinyi mlibebwa tu, mlibebwa sije kwa rifari.
Dera niko nalo. Mimi ahadi yangu iko pale.
Rifari ndio aliwaonea wapi waweza nifunga mimi.
Hilo si tatizo, lakini dera lako nitakuja nalo wiki hii.
Nibebwa sasa ndio mnabebwa mlibebwa.
Hata nikikukosa nitakufuata paka nyumbani huko. Mimi nimejua tu huyu amekuja ajitakase, lakini ahadi yangu iko pale pale.
Ama vipi?
Walisema nikifungwa ananivalisha dera, akifungwa dera yuko nalo.
Sasa hivi kafungwa yeye.
Ndio maana hata nilikuwa naona pengine utakuja na chochote nipige niingie maskani.
Yaani ng'ombe baba naenda kutayarisha sasa hivi.
Hebu fanya mambo.
Songa. Ah, ndio. Muji wa Huki. Macube Records. Yeah. Yeah, unataka nice verse, SoundCloud au MySpace, ni search kwani knowledge is priceless. Hii ni hip hop, rap, jamaa ukitaka pop nenda kajiunge na Spice Girls. Nasikia uhitaji ufunuo, sasa usiweke kitasa ka uhitaji funguo, ukwaji ndo huo. Na sio kwa watu, peleka ubaguzi wa rangi kwenye ufuaji wa nguo. Chunga promota ni Carl Peter, usije ukajuta huku kilia yuko wapi Jesus. Mayai kibao na upati visa ni sawa na macho na uwezi kuona ndani ya giza. Baba wa maarifa, baba wa taifa, Nyerere ukinona mimi jua umefika.
Ah, ndo huyu sasa baba mkwe.
Ah, mimi ndo Niga Stiga, mtoto wa Madude, natokea mtaa wa pili pale.
Oh, mtu wa pili hapo mbele. Ah, kumbe karibu. Sasa mimi ndo shangazi yake na Rahma. Unaona sasa? Huyu ana upande mwingine kwa babake hakuna, sijui baba mdogo, baba mkubwa, sijui mashangazi. Mimi huyo. Yaani ushafika pale wote wale basi mimi ndo mzazi wake. Yaani akishatoka babake tayari hakuna mwingine, mimi ndo.
Oh, alishawahi nielezea. Sasa Rahma ni mchumba wangu mtarajiwa.
Ah, hizo nazo habari nazipata hizo. Habari hizo niko nazo. Lakini sasa baba, tunzie mwanangu huyo.
Sawa.
Ushasikia?
Sawa.
Sitaki ile sherehe tu tukuje tumekuja kutoa sherehe, sijui imepita haya harusi kubwa ile, maana nitaisimamia kitu kile kitakuwa kikubwa chenyewe. Siku ya kwanza, siku ya pili mwanangu anakuja letea za shangazi, oh, sitaki. Hapo sasa tutakosana vibaya.
Haitawahi tokea shangazi.
Ah, na iwe hivyo.
Mimi nakuheshimu sana. Rahma. Ah, shangazi, mimi nilikuwa naomba uweke sawa yule mzee Kasim kwa sababu nilisikia fununu, nilisikia kwamba kuna ubishi kidogo.
Sasa baba hapo unahesabu nazi hadi koroma. Baba hapo tu usiwe na shida, Kasimu yani wewe hesabu tu hayupo. Unaona? Katika sherehe mimi ndo baba, mimi ndo mama yake na Rahma, hakuna mtu mwingine. Yule mkewe Kasimu akijisikia kuja sherehe ni sawa, asipokuja sherehe itakuwa. Kasimu mwenyewe akiwa ndani ni sawa, asipokuwa sherehe itakuwa. Nimekwambia hana mzazi mwingine. Yaani mimi nacheza upande huo, ukichoka oh, mama yake harusi kama yuko natokelezee, baba yake harusi kama yuko nipo ndani. Sasa sikiza ile sherehe mimi naisimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nachotaka sasa kwako ni heshima kwa mwanangu. Asa ndio kwa cha mwisho naja kuomba basi wakati siku na hiyo ndio nakwambia sitaki ijirudie kwa ati mwanangu akuje pale aje aniletee shida kuhusu tutakosana vibaya.
Ah, mimi nimempenda na namheshimu sana Rahma.
Na iwe hivyo.
Maana sasa ikijasikia kesi zingine ambazo zitakuwa sizielewi, unaona tutakosana
Hautawaisikia shangazi.
hapa.
Hautawaisikia.
Sasa lakini sasa unaona sasa katika hii niko na harakati za haraka haraka, nilikuwa nataka kuwahi nyumbani. Kwa maana nimekuja hapa kuja kuangalia magari nini nini watu kusafiri. Lakini hii itakuja kuzungumzia tena. Sherehe usihusu sherehe, wana sherehe na nihusu mimi peke yangu nasimamia kila kitu. Yaani siku hiyo nyinyi mtokelezee tu. Sawa mama?
Basi ulivyochukua hilo jukumu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na naomba hii uisimamie mpaka harusi.
Mwanangu hapo sawa, ndoa ipo basi hapo siku hiyo mwanzo vile tu sijui mwili mdogo au kanipa nani, lakini wakati ule kwa mbona ningeangaliwa mimi shughuli hizo nazozipenda. Hapo sasa ndio kwa mlangoni kwenyewe. Lakini msijali, mimi nimeshasimamia kila kitu yule mzee.
Shangazi, kabla ya hiyo harusi tutakuja kikao tena na wewe sasa. Tuzungumze zaidi labda.
Sasa hata usiwe na shida. Mimi wakati wote, lakini sasa ile matutu kwa nimekuja tu kwa sababu kule nyumbani nako sijaweka mambo sawa, ilikuwa tu vitu vya ghafla kuja pata hapa napo, lakini tarudi tena.
Oh, sawa.
Huku basi bado nkwetu huku.
Sawa basi shangazi.
Au sijali, acha mimi nitafute usafiri hivi niwahi nyumbani.
Haya basi nitunzie mali yangu.
Au sijali. Au sijali baba, usijali. Sawa baba, shana mimi nami nianze kwenda hivi. Magari yenyewe tangu nilivyoyazunguka.
Rahma. Nani?
Ya mizamini.
Nauliza ule ni nani?
Nyani.
Kwa hivyo umeamua kumpigia mnada mtoto wako, sio?
Zali nyingine ipiga mnada. Wewe ulikuwa unakufanya nini? Maana uko na hifadhi.
Mimi nataka asome ili maisha yake aje mazuri mbeleni.
Ah, si kaza kusoma wewe mwanzo akawa kwako mazuri. Kwa kushinda kuna kaza na mtoto, oh, atakaa asome. Ungesoma wewe.
Kwa hivyo umeamua sasa kumfurisha kichwa mtoto, si ndio?
Achana mtoto aolewe bwana.
Sasa ngoja nikuonyeshe kuwa mimi. Ngoja nimtengeze ule mchenzi wako. Alafu ndio utaniambia.
Haha. We, Kasimu wewe. Pitisha mwili huko. Regesha hizo kwato upande huu. Shenzi mmoja wewe. Tuzima ovyo. Nimekwambia tembeza hizo kwato upande huu.
Sawa. Wewe wafuri, wewe ongea tu vile unavyoongea, lakini si wasafiri wewe.
Shenzi. Aha.
Habari zao utazipata, hao washenzi utazipata habari zao huko mjini.
Na nikishapata sawa nao za kwako ziko njiani zinaandikwa.
Ongea tu, najua ni maneno ya mkosaji hayo.
Wewe mwenyewe unataka kuhama mji uwe shenzi wewe.
Maji ya moto hayo hayachomi nyumba hayo.
Kwenda huko.
Sawa.
Chinga wewe. Dume zima mtu mzima ovyo.
Sawa, utapata mziki nitakachomfanyia utakipata.
Kwenda huko.
Nenda tu mjini.
Elimu, elimu, elimu. Ungeanza kuwa usome, mbona ilikushinda elimu wewe? Nimekuja hapa kuja kuangalia elimu. Sijapata huko kwa mwalimu huko.
Maneno ya mkosaji hayo.
Kwenda huko, vishindo vya ushuzi hivyo babu eh. Hakuna mwingine, yule hakuwepo, asikuwepo, ndio lazima itakuwa mama. Sawa. Yule mume wa kwako. Mimi hata ngoja basi unaanza kwenda, manake naona hapa sasa kushaanza kuvamia. Disco ishaingia Masai hivi. Sasa tukaangalie gari kule mbele.
Ah, niga kidogo. Mambo.
Poa vipi?
Poa.
Niga, kuna kitu nataka kukwambia.
Niambie.
Nilikuwa nimetoka mizunguko yangu nikakutana na Priska. Lakini akaniambia kuwa yakutafuta. Tena yakutafuta sana.
Priska hiyo anitafuta mimi. Lakini Priska anajua kwangu, mbona yeye asikuje kwangu akupe wewe ujumbe?
Amesema amekutafuta akakukosa. Ndo akaniulizia nikamwambia sijamuona, ila akanambia nikikuona nikwambie watafutana na babake Rahma. Tena babake Rahma yakutafuta sana.
Kwa hiyo ni Priska ama ni babake Rahma mwenye yeye anitafuta mimi?
Ni Priska na babake Rahma pia wakutafuta.
Wote sasa. Huyu mzee Kasim naye huyu. Anyway, nitamalizana na mzee Kasim. Mimi mwenyewe sasa hivi nimetoka kwa shangazi yake Rahma kutambulishwa. Ni sawa. Kwa hiyo nitamtafuta huyo mzee tumalizane. Lakini Priska ana alama ya kiulizi, alinitongoza.
Kuna nini? Makubwa, kumbe Priska pia akupenda. Ai. Onekana mzuri sana wewe.